Okay, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, watu wa Mungu ambao mnapendwa sana na Mungu. Mungu anakupenda sana wewe unayenisikiliza. Leo tutajifunza neno ambalo litakupatia changamoto kidogo, lakini ni lazima tuseme tu ukweli, lazima uhubiriwe. Tutasoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 17 na mstari wake wa 14. Nitasoma alafu tutaomba Mungu kwa dakika moja, kisha tuendelee na mafundisho. Mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Andiko linaendelea kusema, mstari wa 17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Amen. Tuombe. Asante Yesu, tunalibariki neno lako. Tunambariki msikilizaji. Neno hili ni lako Kristo, na utuwezeshe kulitafakari na kulitenda kadri neno lako lilivyo. Katika jina la Yesu Mwokozi tunaomba na kushukuru. Amen. Asante sana mtu wa Mungu. Nashukuru sana kuwa mahali pale ili kuendelea kufuatilia somo. Hiki kitabu ambacho tumekisoma, kitabu cha Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu. Mwandishi wa kitabu hiki ni Yohana mwenyewe, na maneno ambayo tumeyasoma hapa ni maneno ambayo Yohana ameyanukuu kutoka katika mafundisho ya Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo, haya maneno ambayo tumeyasoma kwenye kitabu hiki cha Yohana sura ya 17 kuanza pale mstari wa 14 ni maneno yenye uzima tele. Ni maneno yenye uzima tele. Ndiposa unaona anasema kwamba mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia. Alafu anaendelea kusema kwamba kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Kumbe tunagundua Yesu kipindi chochote ambacho alikuwa hapa chini ya jua, alijua kwamba yeye ni msafiri na mpitaji. Yeye si mkaaji hapa duniani. Na alijua kwamba wote watakaompokea na kumwamini si wenyeji wa hapa duniani. Na alijua kama vile yeye watu wanavyomchukia, watu wanavyoikataa Injili, wale ambao watamwamini Yesu pia vile vile watachukiwa na watu. Na mambo hayo tunayaona mpaka leo kwamba injili ziko mingi, injili zimekuja mingi mingi sana, na kuna mvutano mkubwa sana katika mafundisho haya yanayotolewa katika Biblia. Mvutano ni mkubwa sana, na mvutano huo unatokana pale watu wanapoambiwa ukweli kuhusu neno la Mungu, na wengine huo ukweli wanaueleza ueleza kama ujanja ujanja.
kama ujanja ujanja vile, ili wapate watu wengi katika makanisa yao. Lakini sisi kama watumishi wa Mungu, kwa mtumishi yeyote wa Mungu anayekwenda kunisikiliza, ni mzuri uelezee watu ukweli kuliko kufanyafanya ujanja ujanja ili watu wakufuate. Ni mzuri uambie watu ukweli. Na siku zote tujue kwamba ukweli unaumiza moyo. Ukweli unaumizaka moyo. Ukiambia mtu ukweli, siku zote huwa anaumia moyo. Lakini nikukumbushe jambo moja kwamba dawa yoyote ambayo inayokwenda kuponya ugonjwa haikosi kuwa na uchungu. Angalia hata dawa ambazo wanadamu wanatengeneza, vidonge mbalimbali, shindano, nini. Ili mradi kwamba mtu afike kupona, lazima anapitia uchungu kwanza wa dawa, anasikia uchungu wa dawa. Wengine ni waoga kudungwa shindano, wengine ni waoga kumeza dawa. Usifikiri kwamba tu ni muoga kumeza dawa ati kwamba hapendi kupona. Anapenda kupona, lakini uchungu ambao uko ndani ya dawa ile ndio kitu kinamuogopesha. Na hivyo ndivyo ilivyo hata Injili. Kweli siku zote inaumiza, lakini hiyo kweli ndiyo dawa ya kukuponya katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo kweli ambayo wewe unaikimbia ndiyo dawa ambayo itaokoa maisha yako. Lakini sasa Yesu anatuambia jambo moja hapo kwamba kama vile dunia haikunipenda mimi, vile vile dunia itawachukia na wale watakaonifuata. Kumbe usitegemee kwamba umeamini, umemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, kwamba watu wote watakupenda. Hapana, watu wote hawawezi kupenda. Alafu Yesu anaendelea kusema hivi, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Yesu anasema kwamba uwatakase kwa ile kweli na neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo kweli ndiyo neno. Ile kweli ambayo wewe unaikataa, ambayo unaikimbia, hiyo ndiyo neno, na hilo neno ndiyo kweli. Alafu maandiko matakatifu yanatuambia kwamba kweli inamuweka mtu kuwa huru. Wakati wote ukijua kweli utakuwa huru. Utakuwa huru kabisa, utakuwa huru ukijua tu kweli. Angalia challenge ambayo iko katika makanisa leo. Leo kuna challenge ambayo iko katika makanisa ya vipodozi, wanawake kujipamba. Tuseme mavazi ya wanawake, kujipamba na mavazi ya wanawake, kusuka nywele na kadhalika. Mafundisho ni mengi sana, lakini kweli hazikuwaki mbili. Kweli inakuwaka moja tu peke yake. Hata unapokwenda kule mahakamani, yule hakimu akiwa anaamua maneno ya watu wawili ambao wamesozana au wamekorofishana, lazima tu kweli iwe moja. Kweli haziwezi kuwa mbili. Na wakati wowote yule hakimu anapokuwa akiamua maneno, utaona kwamba akienda kuamua ukweli, yule mtu ambaye ameonekana kwamba yuko na haki huwa anajisikia uhuru katika moyo wake. Hata yule hakimu wakati anapoamua ukweli anasikiaka yuko huru katika moyo wake. Lakini yule ambaye upande wake haikupatikana kweli, upande wake haikupatikana kuwa na haki, huwa anaumizwa ndani ya moyo wake. Mtu mmoja anielewe ninapozungumza haya maneno.
Ni maneno ambayo yatatusaidia, maana nadhani kwamba tutazungumza neno la mzuri leo. Sasa watumishi wa Mungu wanapokuja na ile kweli, ile kweli ikikukamata wewe kwamba inakuumiza, kweli inapozungumzwa kanisani na inakuumiza moyo, ile kweli hiyo ndio dawa. Imeze vile ilivyo, ichukue vile ilivyo. Kwa mfano, mchungaji leo asimame aanze kuhubiri habari za mapambo kanisani, wamama wanachukiaka sana, wamama wanachukiaka sana. Akwaki anahubiri tu vingine, ye mapambo tu, ye mapambo tu. Hapo kuna ugonjwa. Mchungaji hawezi kuwa anasimama tu kila wakati kuhubiri juu ya mapambo, manake hapo kuko ugonjwa. Hata daktari sasa anataka kutibu mtu, anataka kumtunza mgonjwa, anatunzaka ile ugonjwa yenye anaona iko. Na kama watumishi wa Mungu wanahubiri sana juu ya mapambo, juu ya mavazi ya wanawake, manake hapo ndio kuko ugonjwa. Bwana tusaidie sana. Manake hapo kuko ugonjwa. Unaona? Na siku zote injili ya kweli haipataki watu wengi, ni wachache wanaonaka ile kweli. Wengi wanataka ile injili ya miujiza, ya miujiza. Wasikie kuna mtu fulani anafanya miujiza, kuna mhubiri fulani anaponya wagonjwa, anafanya maishara, anatabiria watu. Hiyo ndio injili watu wanataka leo. Watu wanataka injili ya miujiza, injili ya kutabiriwa. Hiyo ndio injili watu wanataka. Lakini tujue kwamba unaweza ukatendewa muujiza leo, lakini kama ule muujiza hauja kuponya moyo, bado uko na shida katika maisha yako. Kwa nini ninasema hili? Ni kwa sababu moyo ndio una ugonjwa wa kufisha. Moyo ndio una ugonjwa wa kufisha. Moyo ndio umehifadhi mambo. Moyo ndio unachunga fitina. Moyo unachunga hasira. Moyo ndio unachunga buchawi. Moyo ndio unachunga kila aina ya dhambi zenye uko nazo ziko katika moyo wako. Kwa hiyo kama injili inakuja na inakuletea tu muujiza bila kukuponya moyo, bila kukuponya wewe, bado iko shida mahali. Bwana tusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo mtu wa Mungu, ninakushauri tu kwamba tunapokuwa tunajifunza neno la Mungu, tunapokuwa tunaangalia mambo yote yale yanayohusu mambo ya kiroho, tuangalie, je, hii ni dawa ambayo inatutibu mioyo? Haleluya. Hii ndiyo dawa ambayo inatutibu mioyo. Angalia kama leo watu wengi wanapenda kutabiriwa. Watu wengi kila mtu anataka awe mtumishi ambaye anatoa maunabii. Maunabii sana, awe anatoa maunabii, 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 maunabii. Lakini sasa angalia jambo moja mimi nilijifunza. Wakati corona haijaingia duniani, hakuna nabii alitabiri kwamba baada ya miaka 5, baada ya miaka 10 corona itatokea. Hakuna. Corona ilishatokea, ndio manabii wakatokea wengi. Kila mtu anatokea na la kwake. Yo, corona hivi. Manabii wakawa wengi. Huu nabii gani sasa? Tuambiane ukweli. Kipindi Russia hajaanza kupiga Ukraine, manabii walikuwa hawajaonekana. Sasa Russia ameanza mchakato wa kupiga Ukraine. Oh, manabii wanajitokeza wengi. Sasa nini watu wa Mungu? Kwa hiyo tuachane na hayo mambo yote ya kutaka tujulikane sababu tunatoka maunabii. Tuachane na hayo.
Tutafute dawa, injili ya kweli itapatikana wapi? Haleluya. Tutafute kwenye kuko injili ya kweli. Injili ya kweli ni injili ambayo inakuambia wewe mwenyewe uko mzambi, uachane na dhambi. Injili ya kweli ndio ile inakuambia wewe mwenye unapendaka kila siku unajipakala maruje beze tu, kila siku matilo, kila siku vipodozi, hivyo vipodozi, hivyo vipodozi, hivyo, mtu wa Mungu, siku moja vitakuletea shida. Achana kwanza na ile mambo kwanza ya aseme utakwenda jehanamu sijui nini. Hiyo mambo ya vipodozi hiyo, wacha nikwambie kitu kimoja. Hiyo mambo ya vipodozi siku moja inaweza kukuletea shida. Siku moja inaweza kukuletea shida, mambo ya vipodozi. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba, nataka nikwambie jambo moja kwamba tuachane na kukataa injili ya kweli. Tuache kupinga injili ya kweli. Injili ya kweli inakuja ili kukusaidia wewe. Injili ya kweli inakuja ili kukuponya wewe, mtu wa Mungu. Injili ya kweli inakuja ili kukuponya wewe. Nadhani tuko pamoja mpaka pale. Sasa kwa kuendelea, kwa wale ambao wanaokataa injili ya kweli, nataka tu kwa hii clip nikutajie mambo machache ambayo madhara ambayo yanasababishwa na vipodozi, vile ambavyo wewe unavipenda. Madhara ya vipodozi. Kwanza, wale ambao wanapenda kujikirimu, Kujikirimu, kuchunua, kutoa hii ngozi yako ya original ili uwe na ngozi nyingine tofauti na hiyo ambayo uko nayo. Mambo ya kujipakapaka ma makeup nini, ma makeup, ma makeup, ma makeup. Mambo ya kuvalia mahereni, unakuta mtu yuko na mahereni, kwake inatoka. Kwanza ile kitu unaweka hapa ni chuma, ni mahereni. Unaona? Kwa hiyo wakati wote unapohubiriwa, sikiliza injili ya kweli, hiyo ndio itaokoa moyo wako. Hiyo ndio itakuokoa. Hata kama ni chungu, lakini uimeze hivyo hivyo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka kumaliza. Jambo la kwanza, vipodozi vinasababisha kansa. Kama hujawahi kuumwa kansa, uliza wenye wameugua kansa wakuambia hatari ya kansa. Vipodozi vinasababisha kansa. Kansa, ugonjwa mbaya sana. Vipodozi vinasababisha magonjwa ya matatizo ya maini. Matatizo ya maini umo. Vipodozi vinaleta ugonjwa wa ubongo, mapafu na mfumo wa damu. Unaona? Vipodozi hivyo hivyo vinasababisha ngozi kuugua, ngozi kuungua, ngozi unajipakala, unajikirimu, unaenda kulunguza ngozi yako yenye Mungu alikuumba nayo. Vipodozi ni vibaya sana, vipodozi. Wamama, tuachane na vipodozi, tukubali vile Mungu alituumbaka. Wamama, tutajichukulia magonjwa wenyewe.
Unaona? Magonjwa ni mengi, magonjwa ya fangasi. Unaona? Kuchubuka chubuka kwa ngozi. Hayo yote inasababishwa na mambo ya vipodozi. Magonjwa ni mengi sana. Magonjwa ni mengi sana. Unaona? Vipodozi vinasababisha hata upere. Upere. Magonjwa ni mengi ambayo inasababishwa na vipodozi. Kwa hiyo tuachane na vipodozi, tukubali injili ya kweli. Watu wa Mungu, tukubali injili ya kweli. Wakati wote wahubiri wanapokuhubiria injili ya kweli, kubali, kubali kugeuka. Kubali kugeuka. Kubali kumpatia Yesu maisha yako. Wewe uko na sura ya mzuri sana. Mungu alikuumbaka uko wa bien. Nini kinakusumbua? Nini? Nini kinakusumbua? Nini mtu wa Mungu? Nini? Nini kinakusumbua? Mpaka uhangaike juu ya kutafuta urembo. Unasumbuka na nini? Share ujumbe huu kwa wamama. Share ujumbe huu kwa wamama ili wamama wajirekebishe, wakubali injili ya kweli. Asante sana. Mimi sina mengi ya kuendelea kusema leo. Hayo machache tu ya kubariki na ya kutia nguvu, lakini ujue kwamba Mungu anataka ubadilishe hiyo tabia yako ya kujipodoa podoa. Haiko tabia ya mzuri. Asante na Bwana akutie nguvu. Ninakupenda sana na ninataka Bwana aendelee kukulinda.